Watu wengi ambao wanatukana watu wa Mungu wanaitwa sijui mafrimasoni, sijui mashetani. Those people, they work very hard. You know, there are... Ngoja mimi nataka nikutoe kwenye kutafakari mambo katika ulegerege na ulelemama. Wangapi wanamkumbuka mtu mmoja, nafikiri miaka ya nyuma, alikuwa anagawa pesa. Alikuwa ni young man, Ana maduka yake hata hapo Sinza. And he was calling himself as a prophet. Ali exist almost 3 years. Alafu baadaye akapotea. Alikuwa hapa hapa maeneo ya hapa hapa Mwenge Mpakani. Akaja akapotea. Many of the young man walikuwa wanamuadmire. Walikuwa wanaona kama wamechelewa kufika. Kwa they were looking a shortcut. Huyu mtu ana miaka 27, 28. How have we been able to attain this wealth like this? Wengi wao wanatamani, wanapoona watu waliofanikiwa haraka haraka, wanatamani kufanikiwa haraka wakati hawezi kulipa gharama ya bidii. Sawa sawa. Kwa sababu kama mtu ana uwezo wa kulipa kafara ya mama yake mzazi, ina maana mtu huyu ana bidii sana ya kutoa hizo kafara. Mnanisikia ninachowaambia?
Amen.
Ina maana kama mtu ana uwezo wa kutoa kafara mpaka ya mtoto, ina maana huyo mtu ana bidii sana kwenye utoaji wake kwenye miungu yake. Na unapotaka kucompete na ushindi alio nao na mafanikio alio nayo, maanake na wewe ujizatiti ya kwamba kwa Mungu wako na upande wako una uwezo wa kulipa the same price kama alivyolipa yeye. Nje na hapo, ukivitamani vile vitu, ukavipenda vile vitu, ile roho iliyo ndani yake itakuvaa. Ile roho iliyo ndani yake itakumiliki. At the end of the day utashangaa unawaza kama yeye, lakini huwezi kuwa yeye. Kwa nini? Kwa sababu kinachomuinua ni roho ya mashetani, sio Mungu unayemtumikia.
Amen. Amen.
Na ndio maana refuse kuwa mtu unayetamani vitu vya watu kwa kuona. Uwe ni mtu ambaye una uwezo wa kuona watu wame make it na wakasema, oh wow, I can make it too. Yes, na mimi pia ninaweza. Lakini isikupe tamaa ya kuonesha kama wewe umeferi sana au umekosea sana. Chochote unachokiona kwa macho yako alafu kikakufanya ugive up, hakikusaidii na hakina maana kwako.
Amen.
Stay away from it.
Amen.
Lazima uone kitu namna hii alafu sema, okay, that man have make it, na mimi pia ninaweza. Yule ameolewa, kumbe na mimi nitaolewa. Yule ameoa, kumbe na mimi nitaoa. Yule amenunua gari, kumbe na mimi nitanunua.
Amen.
Yule amefanikiwa namna ile, na mimi nitafanikiwa.
Amen. Amen.
So unapoona wengine wana make up, inakuwa ni kama a resurrection part, inakuwa kama kipande cha pamoja na wewe pia, kwamba okay, kama yeye amefanya hivi na mimi pia ninaweza. So unatumia kama Adam hakuwa na reference, lakini sisi tuna reference.
Amen.
So we cannot do the same mistake kama zilizofanyika wakati tuna reference ya makosa na tuna reference ya haki. So stop laziness. Wewe ni binti, wake up, seme niko nyumbani. Hakuna mama anayemzuia binti kujituma. Wewe ni kijana, useme niko nyumbani. Hakuna mzazi anayemtumia binti kujituma au kaka kujituma. Work hard.
Amen.
Let us work hard. Kama ni mwanasiasa, omba kula kwa kutosha. Wanapofanya ujanja na wewe kuwa mjanja. Kuwa mjanja katika haki ya Mungu wako.
Amen.
Usiwe kama mimi ambaye niliferi kipumbavu pumbavu. Mimi naongea maneno matupu, watu wanakunywa supu. Utaishia kuja kutulaumu kwamba hatukukufundisha. Sisemi na wewe kagawe supu, lakini mwenye akili na afahamu. Mwenye akili na? Mwenye akili na? Yeah. Watu wa Mungu, kama kuna binti ambaye anahonga ngono bosi wako ili akuondoe kwenye nafasi, wewe hautahonga ngono, lakini wewe una kitu cha kufanya, na usipofanya unaondolewa. Na bado Yesu ni Bwana. Kwa nini? You need to do exact thing to do. Unajua watu wengi ambao tuna declare kwamba tunamjua Mungu, sisi hatupendi kupigana vita. Ni kwa sababu tunaona kama hii dunia ni soft soft. Hii dunia sio soft soft. Hii dunia inataka mtu ambaye ana fight. Unajua kwa nini naweka mkazo kwenye eneo la bidii? Maisha ya watu wengi yanaharibika kwenye eneo la bidii. Mtu asicheze na maisha yako. Ndio maana mimi nakwambia, ukitaka kujaribisha kunifiatua, mimi sikufiatui na kulipua mazima mazima, kwa sababu mimi ni jet fighter ya Mungu duniani.
Amen.
We are the jet fighter of God.
Woo! Amen.
Mtu hapaswi, yani mtu tu kisimbo simbo ananyang'anya mume wako, we vaa kibwebwe. Simama kwenye madhabahu ya Mungu, sema kwa jina la Yesu. Taja jina lake mpaka la babu yake na bibi yake.
Amen.
Ninamleta kwenye madhabahu, ninamtwanga twanga na No, listen watu wa Mungu. Listen, hii dunia kupata mume ni kazi sana. Kupata mke ni kazi sana. Mi huwezi kuchezea mke wangu na nipo hai. Ninakusagasaga kama mchele, kunageuka kuwa nani ya vitumbua.
I cannot leave you. You can never play with my life. There is no giant who is leaving his things to be manipulated.
Amen.
Kila shujaa analinda mali yake.
Amen.
Kila shujaa analinda nafasi yake.
Oh, yeah.
Kila shujaa anapambana. You can never make it in life kama unaacha watu wachezee vitu vyako naone kama is a soft way to make it. No, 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 no. Yaani amesha mimi wadada nawaambia ni wako wadada, kama ningekuwa nasoma shuhuda hapa mpaka mngecheka. Wako wadada ambao amechumbiwa leo. Did I give you example of a man kwanza ambaye alikuwa amechumbia? Yule mwanaume aliyekuja kumchumbia mchumba wake alimpa kishika uchumba arudishe kwa bwana, ila dada aliogopa. Walikuwa wameshapeleka vitu kwa wazazi, akapeleka vya kurudisha. Alafu unaona yeye aliyokifanya? Alafu akapiga kombora, akapiga mahali aliyolipa karibia mara tatu. Alafu jamaa anasubiria ndoa ifanyike wiki 5 zijazo. Akashangaa ndani ya wiki 2, yani yeye akarudisha mpaka tarehe za harusi. Kwa jamaa anasikia mtu kachumbiwa, imetangazwa na zimepelekwa kwa siku 21. Si unajua hamna kinachoshindikana chini ya jua. Yote yana No, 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 no. Ndio maana usiruhusu. Listen, alishuhudia ndoa. Anaangalia tu picha, tayari ni mke na mume. Na ananiambia, Apostle. Apostle. Naambia mpendwa, mwana sauti naita kwa urefu na kwa mapana. Anasema Apostle, nimetendwa mimi Apostle. Mambo makubwa yamenikuta. Naambia nini yamekukuta? Anasema mchumba wangu ameolewa kwa macho yangu naona. Naambia umeona wapi? Ameolewa kanisani na katekista amefungisha ndoa mpaka kumbe sio katekista nani? Padri. Yaani mpaka nashangaa. Kaambia unashangaa? Wamekushangaza. Usipojua kushangaza ulimwengu, ulimwengu utakushangaza. Lazima uwe na vitu ambavyo vina uwezo wa kuamaze. Wewe unacheka. Listen, wana uwezo wa kuoa mchumba wako kama hujui mahesabu. Wanaweza kuolewa na mchumba wako kama hujui mahesabu.
Amen.
Wanaweza kukuchukulia mume wako mzima mzima kama hujui mahesabu. Listen, watu wa Mungu ni sawa na wewe ni mfanyakazi. Akaja bosi, ikaja kampuni nyingine, ikasema dada au kaka, njoo kwenye kampuni yetu tutakulipa mara 7, mkataba huu hapa. Una sign mkataba, alafu hela yake inakuwa hii hapa, ndio salari yake. Alafu pale ulipo unalipwa 400,000 au 500,000. Huko anapotaka kulipa ni 1.5 milioni au milioni 2. Wewe unasema hapana. Biblia inasema vumilia sana. Na katika kuvumilia kuna ushindi. Wewe sio unavumilia, huna akili timamu. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu unaenda kwa ku overthrow. Hebu sema overthrow. Yaani unaishi kutokana na wapi pana maslahi makubwa zaidi. Na ndio maana ukiona mimi ni mchungaji nimeacha kufundisha vitu vya maana, hama kanisa.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu lazima ukae mahali ambapo unasaidika. Ukiona sikufundishi vitu ambavyo havikusaidii, ujue hii mentorship haina maana. Tunakaa mahali pana vitu vya maana kwa sababu muda wetu ni wa thamani.
Amen.
Our time is the most value.
Amen.
Do you think we need to sit here and we lost time? Watu wa Mungu wengi tuliowaka hapa tumetoka makazini na tumechoka, and then tunatoka hapa kama tulivyoingia, it doesn't worth anything. So kama kuna mahali ambapo God open another opportunity, no, use opportunity. As long as God gives you a permit, Mungu anakupa kibali moyoni na amani, aga vizuri ofisini. Ambia bosi nimepata dharura. Huu unajua namna ya kuaga unapotaka kuacha kazi. Nikufundishe mbinu ya kuaga. Unapotaka kuacha kazi usiseme naacha kazi. Unaweza tu kusema najisikia vibaya kidogo, naomba siwezi kuja ofisini leo. Wao tu wenyewe watakwambia kwa kweli namna ambavyo imekuwa mvivu tunaona usiendelee na kazi. Unakuwa haujagombana na mtu. Unaweza kuomba likizo bila malipo. Ninaomba likizo jamani, kuna mambo nataka niyaweke sawa ya mfumo wa kiufahamu. And then you go. Si ndivyo? Kwani watakuzuia? Kuna mambo ya kifamilia nataka niyaweke vizuri zaidi. Sio yameharibika, ila namna ambavyo yako sawa nataka niyaweke yawe vizuri zaidi. Kwa hiyo unaondoka hapo, unaenda kuyatengeneza vizuri zaidi. Sasa huku unatengeneza vizuri zaidi, maana unalipwa mshahara mzuri. In case kulikuwa na magumashi magumashi, una uwezo wa kurudi tena. Kaambia jamani, lazima you must know how to make a bond. So lazima ulinde, usiende kaa tu mahali unalipwa kidogo kidogo, inatokea neema unasema mimi navumilia. Maisha ya uvumilivu lazima uwe na akili. Hebu sema uvivu hapana. Sema tena uvivu hapana. Huwezi kufanikiwa na uvivu mentality. That is very bad.
That is very bad. Make sure that you're not a lazy person.
Amen.